Wangeonea walifanya lile, lakini when you stay laying in state inaweza kuwa ni jambo ambalo linaachiwa wale ambao wamekuwa marais wa Kenya hii. Lakini yeye amekuwa prime minister na wanaweza tumia lile kutupa nafasi ya kwenda kumuona katika bunge.
Kama kigezo.
Lakini kwangu pakubwa ni kwamba yale yote tunachangia, hata kama hakuwa peke yake, alikuwa mlengo wa mbele kuhakikisha kwamba tuko na huo yale mambo tuko nayo. The freedom, independence of media, hata mambo ya bunge kuongea tukiwa hadharani, public participation, haya mambo ambayo amechangia the mabadiliko ambayo ililetwa katika bunge, kando na ile tulikuwa tumezoea wakati wa KANU na pia ile ambayo tuliyachukua kule kwa wa colonial masters. Ni jambo ambalo amechangia pakubwa, na he was a believer of parliamentary democracy. Kwa hivyo pia the institution of parliament wako na jukumu kubwa kuonyeshana heshima yao kwao, kwake, kwa sababu hatungekuwa vile tuko kama sio kujitolea kwake. Na kuwa na vile pia mlisema pale mwanzoni, ule uwezo wake wa kumaliza jambo na kwenda kwa lingine, kumaliza jambo na kwenda kwa lingine. He was always bigger than the issues before him. Kuna wakati jambo ambalo alikuwa analisukuma aliliruhusu limweke chini. Na mimi wakati kulikuwa kuna mambo ya ICC, nilikuwa nafikiria hili ni jambo hata amka kutoka kwa ICC, lakini nimeona ameamka akaenda na Kibaki, and then tunafanya mambo ya katiba, bado tunapigana na ICC, na ni vile tu pengine haukumfikia, lakini najua pia ungemuuliza kama hii mambo ya ICC ikufia hapa, pengine ingekufia hapo.
Wakati nikizungumza naye mimi nakumbuka akinieleza kwamba taifa, manake nilimuuliza wakati baada ya maandamano yale ya Azimio ambayo yalichacha, na wakati mmoja maisha yake yakawa yamo hatarini, manake gari lake lilifyatuliwa vile vitoa machozi pamoja na risasi.
Nilikuwa pale nyuma yake.
Na nikamuuliza iweje hauogopi na hauogopi kufa? Akanambia kitu ambacho kimesalia wakati huu sio kifo kwangu kuogopa. Kitu ambacho kimesalia ni kuona maisha ya Wakenya yamebadilika. Na nakumbuka his last word ilikuwa "I have done the best. It's time for the young people to carry on." Nakumbuka akiniambia hilo, na hayo mahojiano natumai nitapata hizo bites, maanake nitakuwa nikizikata baadaye. Lakini tukisonga mbele, ni taru hauko kuwepo hapa hawa wawili wakilumbana kuhusiana na iwapo katiba yenyewe jinsi mwelekeo walipiga, kulikuwa na propaganda, kulikuwa na ukweli, lakini ukweli ni kwamba katiba yenyewe tunayo siku hii ya leo, miaka 15 baadaye tumeafikia yale maono Raila Odinga alikuwa nayo, haswa kwa maswala ya ugatuzi na pia kupigana na ufisadi.
Ukiniuliza mimi, na nimemsikia mara kwa mara akiyazungumzia, hata juzi tu tulipokuwa tunafanya maandamano ya Azimio, na ndio mambo kulikuwako na hii jambo la BBI.